Njoo ucheke na Mkenya, lakini njoo ucheke na Watanzania, njoo ufurahie burudani ya muziki kutoka kwa wanamuziki wa hapa Tanzania. Tutakuwepo na DAYOO ambaye tunajua mzee wa huu mwaka lakini tunaye LODY Music tutakuwepo naye, lakini tunaye binti anaitwa Gachi, tutakuwa nao wote pale Mlimani City siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 mpaka saa 6 usiku tutakuwa tumefunga show. Karibuni sana bwana, tunashukuru sana kwa kusupport show yetu. Yes, niko na mkurugenzi wa Mandasi Store ambayo iko hapa Banana. Nimekuja hapa kwa sababu moja tu. Nimekuwa nafanya kazi na Mandasi Store kwa ajili moja ya kuwakopesha Watanzania simu na Watanzania wanalipa kidogo kidogo. Sasa lazima uje ukague hayo maeneo ambayo unawaelekeza Watanzania waje wakope simu ni maeneo sahihi. Hapa nyuma yangu lipo duka kubwa ambalo lina simu za kila aina. Tutaingia wote kwa pamoja, twende tukaone namna ambavyo Mandasi Store wanawasaidia Watanzania kupata simu original, lakini wanalipa Watanzania kidogo kidogo, na watachagua wenyewe Watanzania watalipa kila wiki, kila mwezi, kwa miezi 6 au mwaka. Na mimi namheshimu sana bosi wangu mmiliki wa Mandasi Store kwa sababu moja tu, namna ambavyo wametengeneza utaratibu mzuri wa wafanyabiashara ambao hawajaajiriwa kokote, wanaweza kukopa simu hapa kwa kuanza na asilimia 23 tu ya simu ya fedha ambayo simu hiyo simu gharama yake watalipa asilimia 23, and then baada ya hapo kinachobakia watalipa kidogo kidogo kwa mwaka mzima au miezi 6 watakavyochagua wao. Lakini kwa mfanyakazi wa serikali ukija hapa Mandasi Store unatakiwa uje na shilingi 1000 peke yake na namba yako ya check number ya kulipia mshahara na namba yako ya NIDA. Kwa kuwa na namba ya NIDA na namba ya simu unakuwa qualified kuweza kukopa simu Mandasi. Sasa twendeni kwa pamoja tuone yaliyomo yamo Mandasi Store. Bana sasa nataka ni uelezee kidogo mmiliki wa Mandasi Store.
Nini?
Hapa kuna simu za kila aina. Uniambie simu gani ambazo zinatoka zaidi, Watanzania wanapenda zaidi kuja kukopa hapa na wanalipa kidogo kidogo.
Of course ni brand zote ambazo ziko kwenye variety ya chini kidogo.
Yeah.
Tunaongelea kwenye 500,000 kushuka chini, ambao tuna Samsung, tuna Infinix, tuna Tecno, tuna Oppo, tuna Vivo, tuna Redmi na model zingine ambazo za chini namna hiyo. Kwa hiyo model zote zinatoka kwa wingi sana.
Okay.
Yes, karibu.
Okay.
Kwa swali lingine.
Na swali lingine ni nataka kujua watu gani ambao wanapenda kuja kupata huduma hii ya kulipa kidogo kidogo, kwa sababu tunajua kuna watu wengine wanajiweza. Mtu anaweza akasema naomba tu mimi nikanunue moja kwa moja. Je, akitaka mtu kununua moja kwa moja ananunua au nyie mnakopesha tu?
Huduma zetu sisi ziko mara mbili. Mteja anaweza kanunua kwa cash ambayo haina taratibu aina yoyote, lakini vile vile mteja anaweza akakopa, na mkopo tuna mifumo ya aina tofauti tofauti ambayo inamcover kila mtu anahitaji.
Yeah.
Kama ambavyo umesema, tuna mikopo ya kwanza kwa ajili ya watumishi serikalini ambao hawa tunahitaji tu watumishi serikali kuu ambao mishahara yao wanalipwa kwa check number. Tunaongelea walimu, tunaongelea askari magereza, askari polisi, tunaongelea watendaji wa mitaa, watendaji wa vijiji, wale madaktari na watu wote wa karia hiyo ambao wanapata mshahara kupitia check number. Hawa tunahitaji tuwe na check number, namba ya NIDA, namba yake ya simu na kianzio ambacho ni shilingi 1000 peke yake. Kwa hiyo itamwezesha yeye kupata simu anayotaka yeye kuchukua, then baada ya hapo malipo yaliyobaki atachagua yeye kati ya miezi 3, 6 mpaka mwaka mmoja.
Umeona hiyo?
Hiyo ni
Bana, mimi ndio maana nafurahia sana kuambia Watanzania kwamba nafanya kazi na mtu sahihi. Mandasi Store, ambapo maduka ya Mandasi kwa Dar es Salaam peke yake yapo sehemu gani na sehemu gani, na uniambie ni mikoa gani mingine ambayo yapo maduka.
Anyway, kwa Dar es Salaam tunapatikana Makumbusho Plaza, lakini vile vile tunapatikana hapa Banana ambapo ni HQ, lakini vile vile tunapatikana Chanika.
Okay.
Mikoa mingine tuko Morogoro, Komoa pale Msamvu, lakini tunapatikana vile vile Tanga, Ngamiani sokoni, lakini tunapatikana Dodoma, Mwangaza Road pamoja na barabara 9 kwenye makutano pale. Ukienda Singida tuko maeneo ya Azam. Ukienda Mwanza tuko Daraja Masai pamoja na Igoma, lakini vile vile ukienda Kahama tuko mataa ya kupanda. Ukienda Katoro tupo Sweet Corner, lakini vile vile ukienda Iringa tuko Windini.
So mchezo.
Ukienda Njombe tunapatikana pale JD Road. Ukienda Makambako tuko Posta.
Okay.
Yes.
Muona, kwa hiyo kuna watu wengine walikuwa wanasema oh, hii huduma inapatikana Dar es Salaam peke yake mpaka Makambako, Njombe, Iringa, Tanga, watu wote wa Mwanza, kila kona, Mandasi Store, Arusha pia.
Tuzungumzia Arusha, tuko Mianzini pale.
Umeona bana.
Yes.
Sasa mimi nataka niwaambie kitu kimoja wa Tanzania. Kutotumia smartphone ni kujitakia wewe mwenyewe, kwa sababu smartphone ziko hapa Mandasi Store, na njia pekee ya kukopa ni uwe na namba ya simu na namba ya NIDA. That enough, unakuwa umequalify kuweza kukopa simu Mandasi Store. Na mimi niseme wazi, nitaibeba Mandasi Store mabegani mwangu kwa mwaka mzima kuhakikisha kila Mtanzania anaijua hii fursa inayopatikana hapa. Au sio bwana? Simu ya bei ya juu kabisa hapa ni ya shilingi ngapi?
Simu ya bei ya juu kabisa ni kuanzia 3,600,000 ambayo ni S24 Ultra. Hiyo mkopo wake ni kwa watumishi peke yake, lakini kwa simu ambazo zingine zote kushuka chini ya hapo anakopa mtu mwingine yeyote ile.
Okay.
Yes, tunaweza kutoa mfano mmoja. Kwa sasa hivi tuna ofa moja, tuna mfumo mmoja ambao tumeufanyia pilot study. Simu mfano kama hii unayoiona hapa nyuma yangu, ama hii hapa, hii ni simu ya shilingi 320,000.
Yeah.
Lakini anayetaka kukopa simu hii kuanzia sasa hivi hapa, hata nyinyi waandishi wote, atakuja na shilingi 50,000 tu pekee. Yaani akija na 50,000 ataondoka na hizi simu. Ni standard phone kabisa.
Yeah.
Naomba ambayo ndio imefunguliwa, saidia kwa kawaida.
Hebu mpe ambayo imefunguliwa hapa. Nadhani mnasikia kwamba yaani ukija na 50,000 unaondoka na simu na unaanza kulipa kidogo kidogo. Tumetengeneza system ambayo ukijifanya ni mtu wa kuchoropoka na simu, tutaizima ukiwa umelala nyumbani.
Umeiona? Hizi ni design, phone design ambazo mtu akija na 50,000 tu, hii ni Infinix na hii ni Tecno. Kwa akiwa na 50,000 sasa hivi ana namba ya NIDA, ana namba ya simu na ana 50,000, maana yake anaweza kaondoka na hii simu. Within 5 minutes mteja anaondoka na hii device.
Yaani ukikopa simu Mandasi Store ni dakika 5 zinatosha kwa wewe kuondoka na simu. Ndio tafsiri yake. Haina haja si nenda huku rudi huku leta namba ya mwenyekiti wa mtaa.
Yes. Yeah.
NIDA imebeba kila kitu.
Of course.
Mimi nataka niwaambie Watanzania, nikiwa hapa kama balozi ambassador wa Mandasi Store, nimekuja hapa HQ, nadhani mnaona ni mazingira mazuri na ni simu za kisasa, lakini nimeona kuna vifaa vingine.
Na kuna wateja wanaendelea kupata huduma kama vile
Kuna vifaa vingine nimeona wao hivi mnauza tu kawaida.
A4 ya. Kwa mfano kama laptop, akiwa mtumishi anaweza, yani kwa mfano kwa mtumishi wa serikalini huyu hatujamlimit.
Yeah.
So far ana uwezo wa kukopa kama ni PC, anaweza kukopa. Sasa hivi tunakuja na home appliance kwa maana ya TV na vikokoro vingine zote. Duka lingine ambalo linafanywa renovation sasa hivi.
Ah, okay. Yeah.
Atakuwa mtumishi serikalini ana uwezo wa kukopa device yoyote, electronic, any kind of electronic device.
Anaweza kukopa TV.
Anakuwa na access ya kukopa.
Walimu na wajua katika hii engo. Walimu au sio bwana, maafisa watendaji na vitu kama hivyo.
Yes, yeah.
So I'm so happy, na niseme kwa haya machache ambayo tumeyaona hapa, waandishi wa habari mpate nafasi ya kuweza kuzunguka na kuona duka hili kubwa lililopo hapa Mandasi Store HQ Banana. Nina furaha, niseme wazi, nina furaha kubwa sana kufanya kazi na wewe. Umenyooka kwanza. Lakini huyu ni mdhamini, mmoja kati ya wadhamini wakuu wa show itakayofanyika Mlimani City tarehe 26, ambapo tunamleta Mkenya Profesa Hamo. Tunaenda kumpokea siku ya Jumatano airport asubuhi sana, anafika na ndege ya saa 1:30. Kwa tutakuwepo pale waandishi wa habari, lakini tunawakaribisha Watanzania wote waje Mlimani City siku ya tarehe 26. Kiingilio ni shilingi 50,000, VIP na